Na kijana mzuri kabisa kama unavyomuona amependeza, mtumishi wa Mungu kabisa Zakayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina. Kwanza umependeza mtumishi wa Mungu.
Kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Hongera kwa ibada nzuri.
Tunamshukuru Mungu.
Wewe kama kijana unatuambia nini kuhusiana na ibada hii?
Mimi kijana, kuhusu ibada hii, cha kwanza tunamshukuru kwanza Mungu kujidhihirisha juu ya ibada hii, Mungu kujidhihirisha. Maana bila Mungu kutuhudumia haiwezi kufanyika ibada yoyote. Kikubwa ni tunamshukuru Mungu kwa utayari wetu na utayari tulioweka ambao Mungu ametupa ule utayari kwa ajili ya kufanya hii ibada.
Lengo la hii ibada ilikuwa ni nini?
Lengo la ibada, cha kwanza ni ibada ya shukrani, cha pili ni ibada ya uamsho. Umeona? Ndio maana Biblia inasema kwamba msifuni Mungu. Msifuni Mungu. Hata siku ile ambayo tutakapoenda mbinguni tutaimba na kusifu na tutaabudu. Kwa hiyo ndio lengo kubwa la ibada hii, la shukrani na kumshukuru Mungu na kumsifu Mungu.
Sawa. Tumeona watu wakimsifu Mungu, na huyu mtazamaji wa Singida Gospel anayekuangalia hapa wakati huu ajui kuna shukrani ya namna gani ambayo imefanyika siku ya leo. Hebu tuambie wewe binafsi kama ilikuwa ni ibada ya kushukuru Mungu, wewe umemshukuru Mungu kwa namna gani?
Kwa mimi nimshukuru Mungu kwa jinsi alivyonitendea. Nakumbuka mwaka 2022 Mungu alinipitisha kwenye jaribu kubwa sana juu ya maisha yangu. Na hiyo ndio ushuhuda mkubwa sana ambapo Mungu yani alinirejeshea tuseme, yani Mungu alinirejeshea. Yani aliniumba upya. Nilikuwa na maumivu juu ya maisha yangu, lakini Mungu akafanyaje? Akaniumba upya.
Sasa wewe kijana, maumivu gani haya?
Ni magonjwa tu. Ni magonjwa ambayo yalitutesa tukalaza miezi 9 bro, yani hospitali, yani ni utukufu wa Mungu.
Anavyozungumza mimi ni shahidi, huyu mwamba huyu mpaka tulipiga mchango kidogo kwa ajili ya kusapoti. Mungu alionekana juu yake, na leo kweli hana haki na ana nguvu ya kusema Mungu asante. Sasa tuzungumze jambo moja Zakayo. Na tumeona vijana wengi wameandaa ibada, vijana wengi wamejitoa kwa kila jambo. Wewe kama kijana ambao umeamua kujizabiu kwa ajili ya Mungu na kuandaa ibada kama hii, unawaambiaje vijana wenzako wa mkoa huu wa Singida na nje ya mkoa wa Singida?
Cha kwanza, Mungu anataka vijana wenye nguvu, sio wazee. Mungu anataka vijana wenye nguvu. Bro, sister, usisubiri uzeke afu ndo mtumikie Mungu. Ukiwa una nguvu, mtumikie Mungu. Yaani ukiwa una nguvu mtumikie Mungu. Ndio maana kwamba wazee watapata nini? Watoto ndoto, alafu vijana watapata nini? Watapata maono. Yoeli ngapi hiyo bro? Kwa hiyo sisi tuwe na maono vijana. Ndio maana kuna wimbo mmoja niimba kwamba kanisa litajengwa na nani? Na vijana. Hata leo hii kijana akiamua kupindua nchi anaweza kupindua nchi, maana wana nguvu. Wazee hawezi pindua nchi, ila ni vijana. Kwa hiyo bro, sister, brother man, unajiita brother man alafu hauna Roho Mtakatifu, hauna hujaokoka. Bro, unapotea. Unapotea. Kwa Yesu kuna raha sana. Mimi furaha yangu kuwa na Yesu.
Sasa nataka tufanye kitu kimoja kizuri sana. Zaburi 23 kwenye Agano Jipya inapatikana kwa baada ya kitabu gani nyuma hapo?
Zaburi 23.
Kwenye Agano Jipya.
Kitabu gani kinaonekana Jipya?
Yani kabla tujafika Zaburi hapa nyuma ni nini kwenye Agano Jipya?
Mhubiri.
Nikurejeshe, nikurejeshe. Tuko na mdada hapa mzuri kabisa wa kanisa hili la FPCT Kibaoni kwa Askofu Maghasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Ana Joel.
Aha, Ana Joeli, wewe ni unaabudu wapi kwanza? Ni sija nikakusemea bure, kumbe wewe unaabudu mahala kwingine.
Naabudu FPCT Kibaoni kwa Askofu Maghasi.
Aha, wewe ulikuwa ni mmoja wapo wa watu ambao walikuwa wanaburudika pale mbele wakati ibada ya sifa inaendelea. Hebu tuambie Mungu amefanya nini katika ibada hii kwako?
Nimeuona mkono wa Bwana kwa sababu nilikuja nikiwa na stress, nimetoka nikiwa na amani.
Umekuja ukiwa na
Stress
alikuja akiwa na mawazo. Wewe usielewe hiyo lugha stress, alikuja akiwa na mawazo, lakini kwa kupitia ibada hii Roho Mtakatifu amegusa lile eneo na sasa hivi ametoka amechangamka, amechangamka vizuri kabisa.
kabisa, na amani.
Empiga kigeregere kidogo.
Lele.
Sasa nataka nikuulize kitu kimoja. Vijana wengi sasa hivi tunapenda kumchezea Mungu, tunapenda kusifu, tunapenda matamasha, tunapenda nini, lakini tumesahau kufanya ibada za ushuhudiaji. Wewe kama binti uliyeokoka unalizungumziaje hili jambo?
Jambo lile la ushuhudiaji kwa kweli inabidi tuwe na uamsho huo sasa. Tumwombe Mungu atutie nguvu, vijana wengi tuamke katika sekta hiyo ya ushuhudiaji.
Kwani kwenye kusifu unapaonaje? Kwenye kusifu hatuendi sawa ama inakuwaje? Kwa sababu hata ukifuatilia watu wanasema vijana sasa hivi wanaimba tu hawaombi. Wewe unazungumziaje hapo?
Ni kweli ikifika muda wa kusifu watu wanakuwa wako wengi na vijana ni wengi wanafurahia, lakini ikifika muda wa kuabudu na kuomba wanakuwa ni wachache.
Hebu tuambie hili tamasha la leo umelionaje?
Ni zuri, liko vizuri.
Kitu gani cha tofauti ambacho umekiona kwenye hili tamasha tofauti na matamasha yote ambayo wewe umewahi kuyaona?
Nimeona Roho Mtakatifu akitembea ndani ya mioyo ya watu wengi.
Kuna mtu anaangalia hapa Singida Gospel sasa hivi, yani moyoni tu anauliza huyu dada anaimba, wewe unaimba?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Kabisa?
Simbi Praise, naimba kwaya.
Unaimba kwaya? Aha, nataka tufahamu jambo la mwisho ni kuache uende nyumbani sasa. Japokuwa tunasikia ndani kule bado Roho Mtakatifu anafanya kazi. Wewe kama binti unawaambiaje hao watazamaji wa Singida Gospel, na wewe kama binti uliyeokoka unamwambiaje binti huyu ambaye hajaokoka?
Na mshauri na aokoke, na mshauri aokoke na waambie watu kwamba kwa Mungu kuna raha.
Eh?
Hivyo.
Hebu mpe faida za binti kuokoka ukiwa kwa Yesu. Mbili tu.
Ukiokoka kwanza unakuwa ni mcha Mungu na unakuwa na ile hofu ya Mungu ndani yako na maisha yako yanakuwa yamenyooka, yako vizuri.
Aha, basi sawa, sisi tukuache uende. Hebu piga kile kigeregere ambacho ulianili nacho. Umesema wakati unaingia kwenye ibada ulikuwa na stress, wakati unatoka Roho Mtakatifu kaziondoa zote. Piga kigeregere afu uondoke zako.
Lili lili.
Lili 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 lili. Huyo ni binti kabisa, alikuwa kwenye ibada nzuri kabisa ya kusifu na kumwabudu Mungu. Hey, kama unavyoona hivi tupo katika tamasha zuri kabisa la kumsifu na kumwabudu Mungu. Hapa ndo tumemaliza hivi. Na hawa mbele yenu unamuona ni watumishi wa Mungu, ni vijana ambao wamejitokeza katika tamasha hili zuri kabisa lililoandaliwa na vijana wa mahali hapa. Moja kwa moja nianze kumuuliza brother, unaitwa nani?
Naitwa Steven Labia.
Aha, Steven Labia, wewe unaabudu wapi?
Naabudu FPCT Kibaoni kwa mchungaji Maghasi.
Kwa mchungaji Maghasi. Aha, umelionaje tamasha la leo?
Nimeliona liko poa, ndio maana hata nilivyotinga hivi, kwa sababu nilikuwa najua leo ni kuimba na kusifu. Ndio maana nikakaa kimka, si unaelewa?
Huu mkao unaitwaje kwanza? Huu mkao unaitwaje kwanza? Kwa maana umependeza sana. Mtumishi amependeza sana kama unavyoona kodi zake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Unaitwa nani wewe?
Naitwa Baraka Boniface.
Wewe umetoka kanisa gani?
Hapa pa FPCT Pentecoste kwa Maghasi.
Kwa Maghasi. Hebu niambie tabia moja ya vijana wa Maghasi hapa ni nini?
Ni kusifu na kuabudu.
Basi.
Basi na maombi.
Na maombi. Wewe mara ya mwisho umefunga na kuomba lini?
Wiki iliyopita tulikuwa na maombi ya kuomba na kufunga
Wiki iliyopita. Yaani na maana mtoka ile wiki iliyopita ni maombi ya siku moja au siku ngapi?
ya wiki nzima.
Asante sana. Niko na mtumishi hapa kama mnavyomuona amepiga suti safi kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina mtumishi.
Kwa majina yako naitwa nani?
Melkizedeki Boniface.
Unaabudu wapi wewe?
FPCT Kibaoni.
Aha, kwa hiyo wewe ni kijana wa mahali hapa kabisa.
Ndio kabisa.
Aha, hebu niambie mchungaji wako huwa anapenda nini sana katika ibada ya sifa?
Huwa anapenda mtu asifu katika roho na kweli.
Aha.
Ndio, azame kabisa uweponi.
Sasa nikuulize kitu kimoja. Vijana wengi sasa hivi tunapenda sana kusifu na kuabudu kuliko kupiga magoti kumwomba Mungu. Hebu niambie wewe hilo swala unalizungumziaje?
Hilo linaonekana kwa vijana wengi, hasa wanapenda kujionyesha kwa kucheza, kwa kuruka, lakini hawako kiroho zaidi. Lakini kinachopaswa ni kwamba tupende maombi, tupende uimbaji, maana mbinguni tutaimba zaidi na zaidi, hasa tutengeneze duniani.
Niko na mtumishi hapa. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani majina yako?
Amos Ayubu.
Wewe unaabudu wapi?
Hapa hapa Kibaoni.
Kwa hiyo nyinyi wote hapa ni vijana wa hapa. Umeiona hii ni taswira ya vijana wa hili kanisa kabisa hapa. Mimi naitwa moto wa gesi.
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 Ndio.
Yaani nyinyi ni moto wa gesi. Dani Kenja njoo. Dani Kenja naye ni mojawapo wa vijana wa kanisa hili. Umeitwa?
Moto wa gesi.
Hawa ni vijana wa moto wa gesi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Huyu pia ni kijana mmojawapo kanisa zuri kabisa hapa la mchungaji Maghasi. Hebu niambie hii event leo ilikuwa na kitu gani na kitu gani?
Hii event leo kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mungu kwa sababu yeye ndo ametupa uzima. Tukasema sio mbaya Jumapili ya leo iwe ni Jumapili ya kumsifu Mungu, tumtukuze kwa sababu yeye ndo anatuwezesha, anatupa afya na uzima na baraka zake. Kwa hiyo ndo tukafanya hivi.
Huyu kijana ambaye kila siku anaambiwa sehemu fulani kuna matukio ya kusifu na kumwabudu Mungu, alafu hataki kufika eneo husika, wewe unamwambiaje?
Namwambia Tuna kama kijana tunamwambia amtumikie Mungu kabla siku zile za tabu za uzeeni, zile siku mbaya hazijamjia, kwa maana atatamani kufanya hivi alafu haitawezekana tena.
Siku mbaya. Nini maana ya moto wa gesi?
Moto wa gesi ni moto ambao hauzimi, moto wa Yesu, moto wa Yesu hauzimi.
Gesi ikiisha.
Na gesi haiwezi kuisha.
Asanteni sana. Hawa ni vijana wa kanisa zuri kabisa la FPCT. Mimi nawashukuru sana. Hakikisheni mnafuatilia Singida Gospel kwa ajili ya mkoa wetu. Amen. Amina. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Katika ibada hii nzuri kabisa ya kumsifu Mungu na kumwabudu, nipo na mtumishi wa Mungu hapa. Na huyu sio mara ya kwanza wewe mtazamaji wa Singida Gospel unamuona. Ni mtu maarufu sana, ni mwalimu na ni mtu mwenye vipaji vingi sana. Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amina, ubarikiwe sana mkuu.
Amina. Kwa majina yako wa watu hawa Singida Gospel natamani kufahamu wewe ni nani na ni unafanya nini katika kanisa hili?
Amina. Kwanza namshukuru Mungu kwa kipekee kunifikisha siku ya leo. Jina langu naitwa Eltoni Joeli na ni mwalimu katika hili kanisa. Pia ninafanya kazi mbalimbali katika hili kanisa kama vile ndio kuandaa matamasha, ni kiongozi mojawapo katika vikundi mbalimbali. Kwa tunaendelea kumtumikia Mungu kwa namna hiyo. Ndio.
Asante sana. Ili tamasha hili, ongeleni kwanza kwa kuandaa tamasha zuri kama hili.
Amina, ubarikiwe sana.
Amina. Nataka tufahamu, mtazamaji ambaye hajafika siku ya leo hapa anatamani afahamu ni kitu gani kilifanyika.
Kwanza tumshukuru Mungu kwa namna ya kipekee kwa sababu amefanya mambo ambayo tulikuwa hatuyategemei. Kuna vitu ambavyo vinajitokeza, watu wamejazwa Roho Mtakatifu, watu wamenena kwa lugha, yani ni vitu vya viwango vya hali ya juu, na mwitikio wa watu ulikuwa ni mkubwa sana. Tulifanya kama vile kidogo, lakini Mungu amedhihirika kwa namna tofauti. Kwa kuna vitu ambavyo vinaonekana, yani ukimwelezea mtu ambaye alikuwa hayupo, ataona kama vile ni namna ya kawaida, mbona kama vile halijasikika, mbona vile halijatangazwa sana. Lakini Mungu ameleta watu pande zote za hii Singida na walijaa hapa kanisani. Karibia hata iwe kwaya 14 zilikuwepo mahali hapa na zote zimeimba kwa viwango vya hali ya juu sana, na watu wamefurahi, watu wamecheza kwa namna ya kipekee.
Na zote zimehudumu.
Kwa tunamshukuru Mungu ametuonekania na tunazidi kusema asante Yesu.
Asante sana. Ni umeeleza vizuri ibada ilivyoenda, na kama mtazamaji unavyosikiliza kwa mbali kule unasikia kuna nyimbo, bado watu wanaendelea kuabudu, bado watu wanaendelea kuimba. Yaani ni nguvu ya ajabu sana ambayo Roho Mtakatifu ameshuka katika kanisa hili. Ni jambo gani unawaambia wana Singida hawa, hasa kwa wewe mwandaaji wa matamasha, mwandaaji wa ibada hizi?
Niseme wana Singida tuamke. Ukisikia tamasha la kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu, njoo tumsifu Mungu wote pamoja. Sisi ni watoto wa baba moja, tunahitaji tumtukuze, maana Mungu wetu anakaa katika sifa. Pili, hii tumefanya tu kama kionjo kwa siku ya leo. Yaani hiki ni kionjo. Ila mwezi wa 9 au wa 10 tuna event hapa overnight kubwa sana.
Overnight.
Tutaleta mtu mkubwa na maarufu sana hapa Singida. Tutatamani kuona Singida ikifurika, Singida ikijaa, tuje tumsifu Mungu kwa pamoja. Ni bure kiingilio.
Basi unaambiwa hivi, hii ya leo ni trailer tu. Wanaandaa bonge bonge la event, na unavyojua FPCT Kibaoni hawanaga shughuli ndogo. Wanasema watamleta mtu mkubwa sana kwa ajili ya kuongeza chachu ya katika ibada ya sifa. Ase Mungu akubariki sana.
Amina, ubarikiwe sana kiongozi.
Amina. Wakati mwingine mimi nikuache ukaendelee na ibada.
Amina, amina. Karibuni tena na tena.
Asante. Asante sana.
Furahi kukuona.
Amina.